Kwa hivyo wakati nitamuita maandamano, mutokee. Tukisema haki yetu, na mimi ndio nitakuwa naongoza, na tunaweza ingia State House. Wewe usicheze na sisi. Zote tunateseka, watu wanakufa hivyo bure kwa sababu matibabu imekuwa ipatika. Hii inaitwa anganisha na shia na wote. Si mnaikumbuka hiyo? Hata ieleweki ni gani. Na imekuwa shida kubwa kwa watu. Na sasa wakaeleza na wakaambia kiongozi wetu kuna mambo mengi hawafurahii na uongo umekuwa mwingi katika nchi yetu. Watu wanaambiwa watafanyiwa hivi na wafanyiwi. Na hata sisi tunayaona na tunayapitia, na ni sisi tuko pale. Tukiwa
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya kasisi mmoja kutoka kanisa la PCEA kuweza kusema ataongoza maandamano kuweza kupinga uongozi wa Rais Ruto ama serikali ya Rais Ruto. Hivi juzi ukikumbuka pia wana bishop kutoka kanisa la Katoliki basi pia walionekana kuweza kumnyoshea kidole Rais Ruto na kuweza kusema serikali yake basi haifanyi mambo ambayo iliahidi wa Kenya. Imekuwa ni serikali ya uongo mtupu bila kujali Mkenya ambaye aliweza ama mwananchi ambaye aliweza kuitupia kura. Kasisi huyu ameweza kuongea na kuweza kuongea machungu ambayo wananchi wanapitia humu nje, akiweza kumkashifu haswa Rais Ruto kwa mambo ambayo aliwaahidi wa Kenya na hakuna jambo hata kidogo ameweza kulitimiza. Aliweza kuongea hivi leo ambapo maneno yake yameweza sana kuenea mitandaoni, akiweza kujipiga kifua wazi, akiweza kumlaumu rais kwa mambo mengi ambayo yameweza kutokea, vifo vya watoto, maandamano ya wana Jay-Z, vifo vya wana Jay-Z, maisha kwenda juu. Basi ameonekana kuweza kumnyoshea kidole na kuweza kumwambia awache kubishana na mabishopu ama Catholic Bishop ambao waliweza kumuongelesha juzi, ila afanyie wananchi Kenya ambao wanamtazama, akiweza kusema hii mambo ya SHA ni mambo ambayo haieleweki, akiweza kusema ni mambo ya hospitali. Kumbuka Rais Ruto aliweza kusema ni mambo ya hospitali, aliweza kuyasema haya leo upande wa kanisa moja la PCEA ambapo imeonekana pia makasisi na mapasta na mabishop wameonekana kuweza kuchoshwa na serikali hii ya Ruto. Kumbuka hii ndio serikali ambayo imeweza kuvamiwa zaidi na zaidi na watu wa kanisa, watu tofauti tofauti, wananchi, wana Gen Z ambao ni wadogo zaidi, wameonekana kuweza kuvamia hii serikali haswa na kuweza kuinyoshea kidole, wakiweza kusema ni serikali ambayo haijatimiza mambo ambayo waliweza kumwambia mwananchi mdogo haswa vijana. Kumbuka Rais Ruto aliweza kusema mambo za mama mboga, vijana wadogo, hustler mtaani, basi ni mambo ambayo hakuna hata jambo moja ameweza kutimiza. Basi pasta huyu wa PCEA ameonekana hasa kutokwa na hasira zaidi na kuweza kumnyoshea sana Rais Ruto kwa mambo ambayo anafanyia wananchi bila kuwajali hata kidogo. Ni mambo ambayo yamejitokeza wazi. Serikali ya Rais Ruto basi imeweza kupingwa zaidi na zaidi na watu wengi zaidi, ambapo kikumba pia jana kule upande wa Embu basi aliweza kuvamiwa baada ya mkutano uliokuwa unaendelea kuweza kuisha. Basi waliweza kumvamia na kuweza kumuita mwizi, msaliti, huku Rigathi Gachagua akionekana kuweza kukaribishwa, utadhania yeye ndo kiongozi ambaye ndo rais. Lakini mambo yameonekana kuweza kuchukua mtindo ambao haueleweki ukiona wanakanisa wanaongea mambo haya. Haya ndio maneno aliyoyasema yule PCEA Bishop.
juzi watu wale wanaitwa mabishops wa Catholic. Hao mwapigieni makofi kabla niseme vile walisema. Walinifurahisha sana mimi binafsi, wakiambia kiongozi wa nchi hii mambo haya yale hayaendi vizuri. Na uongo tumedanganywa ya kuto, lakini nimwambie Mungu wetu hatudanganye. Mungu wetu hatatudanganya. Tutaweza kushinda yo.
Kile iko ni twende kwa magoti. I now pray that we go to our knees. Tumesema ya kuto. Sasa tuende kwa nini? Kwa magoti. Tuanze kuomba, tuombee nchi yetu vizuri, wawe na kubadilika, ili wakubwa wetu ama viongozi wetu wabadilike, na wakibadilika nchi yetu itakuwa sawa kabisa. Si hata wewe unasikia pressure ile iko? Si magoti imekuwa juu sana? Halo? Kwa hivyo wakati nitamuita maandamano mtoke.
Inajionyesha wazi kana kwamba serikali ya Rais Ruto basi huenda imeshindwa na kazi. Ukiona imefikia mahali wale watu ambao ni wa makanisani ama wale makasisi, mabishop wameweza kujitokeza na kufungua kinywa wakiweza kusema serikali basi imeweza kuwaacha wananchi ambao waliweza kuwatupia kura na kuweza kufanya mambo yao ambao ni ya kibinafsi ambayo yanaonekana hayafurahishi mwananchi ambaye ni mwananchi mdogo. Ni jambo la kushangaza zaidi ukikumbuka vizuri, hawa ni watu ambao walikuja wakiwa wamenyenyekea zaidi na kuweza kuomba waweze kupewa hizo nyadhifa za kazi, wataweza kuwafanyia wananchi kazi, wananchi ambao waliweza kuwaamini, na baadaye matokeo yamekuwa ni vuta ni kuvute. Kumbuka wanasema ndovu mbili zikipigana basi nyasi ndo huumia. Basi ndiyo hali iliyo, wanasiasa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanatoana wenyewe kwa wenyewe. Mwananchi ambaye ni mdogo zaidi ndiye mwananchi ambaye anazidi kuumia na kuumia, huku serikali ya Ruto ikikaa bila kutimiza hata jambo moja. Ndio maneno bado alizidi kuyaongeza yule kasisi.
Juzi watu wale wanaitwa mabishops wa Catholic. Wa Catholic. Hao mwapigieni makofi kabla niseme vile walisema. Walinifurahisha sana mimi binafsi, wakiambia kiongozi wa nchi hii mambo haya yale hayaendi vizuri. Na uongo tumedanganywa ya kuto, lakini nimwambie Mungu wetu hatudanganye. Mungu wetu hatatudanganya. Tutaweza kushinda yo. Kile iko ni twende kwa magoti. I now pray that we go to our knees. Tumesema ya kuto. Sasa tuende kwa nini? Kwa magoti. Tuanze kuomba, tuombee nchi yetu vizuri, wawe na kubadilika, ili wakubwa wetu ama viongozi wetu wabadilike, na wakibadilika nchi yetu itakuwa sawa kabisa.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosen Boy KE.
Si hata wewe unasikia pressure ile iko?
Tunaposhukuru kwa subscription yako, tunakuletea mengi na mengineo zaidi.
Si magoti imekuwa juu sana? Halo? Kwa hivyo.